Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi vya visa vya masahaba, tukiendelea kukutajia baadhi ya masahaba na kuangalia sehemu ya maisha yao ili na sisi tuweze kujifunza. Bado tuna masahaba wa kike. Sahaba wa leo tunaye Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh huyu ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyokuwa Khadija yule ambaye tumemwelezea katika kipindi chetu kilichopita. Japokuwa sifa ya Khadija ni kwamba alikuwa mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Zainab binti Jahsh yeye ni mke wa Mtume na vile vile aliolewa na Mtume baada ya kuachwa na Zaid bin Haritha, kama tulivyoeleza katika kipindi tulichomuelezea Zaid bin Haritha na mke wake na mambo yaliyotokea. Kwa hiyo baada ya Zaid kumwacha Zainab binti Jahsh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa tayari kashaozeshwa Zainab binti Jahsh na Allah subhanahu wa ta'ala. Jina lake Zainab. Zainab anaitwa Zainab hivyo, Zainab binti Jahsh bin Riab bin Humair al-Asdi binti ammati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shangazi yake Mtume anaitwa Umaima, ndiye mwenye mtoto huyu. Zainab alizaliwa mwaka wa 32 kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Mama yake ndio huyo shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Umaima binti Abdul Muttalib. Zainab alislimu mwanzoni mwanzoni kabisa, ni katika wale wanawake wa kwanza kwanza walioingia katika Uislamu, na pia aliipata fadhila ya kuhama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Sio pamoja kwa maana kwamba walikwenda safari moja. Tunafahamu kwamba Mtume alikwenda yeye na Abu Bakar, lakini masahaba wengine walitangulia, wengine walikuja nyuma Mtume, mradi walihama katika kipindi kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagizia watu wahame. Mume wa kwanza wa Zainab ni Zaid bin Haritha, na wanasema kwamba Zainab alipofika Madina watu wengi walikuja kumposa. Zainab akamtuma mdogo wake ambaye anaitwa Himna binti Jahsh kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba ushauri. Mtume akashauri awaache au Zainab wote awaache aolewe na Zaid bin Haritha. Wakakasirika sana Zainab pamoja na dadake, wakakasirika, kwa nini Mtume anataka Zainab aolewe na Zaid bin Haritha ambaye asili yake alikuwa mtumwa, wao wakiwa mabinti wa Kikureish. Hapo ikashuka aya, wasema ilishuka aya, wa makana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Basi Zainab akawa tena hana la kusema, hana la kufanya zaidi ya kukubali amri. Kama hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, manake hakuna la kuangalia huku wala huku. Swala la kuolewa na kuoa ni swala la khiari, kila mmoja ana uwezo wa kuchagua kwamba huyu namtaka, huyu simtaki, kwa vigezo vile vilivyoelekezwa na Uislamu. Lakini sasa jambo linapokuwa tayari ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, hapo kunakuwa hakuna mjadala tena. Zainab akawa hana tena la kufanya, lakini Zainab alikuwa huru kikawaida, Kiislamu alikuwa huru kukubali kuolewa ama kukataa. Lakini ilivyokuwa sasa ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Zainab akawa hana jingine zaidi ya kutii. Zainab alikufa mwaka wa 20 kutokea kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukhalifa wa Umar bin Khattab, na akazikwa Bakii na umri wake ukiwa miaka 53. Huyu ndiye Zainab. Huyu ndiye Zainab. Zainab katika maelezo wanavyozungumza wanawachuoni wetu wanaojishughulisha na mambo ya tarehe za Kiislamu, wanasema kwamba Zainab alisifika sana na kwa sifa ya ucha Mungu. Zainab alikuwa ni mtu ambaye ana jitihada kubwa sana katika kufunga, kuswali na mambo mengine ya kheri. Kwa maana kwa ufupi kabisa alikuwa ni mcha Mungu mpaka akajulikana ucha Mungu wake. Lakini katika mambo ambayo yanadhihirisha ucha Mungu wa Zainab ni pale alipoachana na habari ya wivu, akazungumzia ukweli, akazungumza ukweli anaofahamu yeye. Tunafahamu sote kwamba Zainab binti Jahsh alikuwa mpinzani mkubwa wa Aisha binti Abi Bakar ndani ya katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila mmoja wivu wake kwa mwenzake ulikuwa ni mkubwa sana. Zainab alikuwa akimuonea wivu sana Aisha na Aisha akimuonea wivu sana Zainab, mpaka ikafikia Aisha akaungana na Hafsa ili kupambana na Zainab. Yakatokea yaliyotokea. Kwa ufupi ni kwamba walikuwa wapinzani wakubwa. Sasa tunavyofahamu sisi kwa kawaida, wake wenza hasa wanapokuwa wapinzani, kila mmoja anatamani mwenzake afikwe na janga, kwa roho za kawaida tu za kibinadamu, kwa upuuzi, yani kwa sababu imani kuwa dhaifu. Mtu atamani mwenzake atagongwe na gari afe, abaki yeye peke yake. Sasa linapotokea jambo baya kwa mwenzake, basi yeye ndiye atakuwa kwanza kulibeba na kulitangaza, ili mradi tu mumewe achukie, amwache mwenzake. Sasa sote tunafahamu kitu gani kilimtokea Aisha. Aisha alisingiziwa jambo baya sana na wanafiki, wakalivumisha sana mpaka baadhi ya Waislamu ambao sio wanafiki, kutokana na habari jinsi ilivyovumishwa na jinsi ilivyoenea, na wao wakawa wanawapelekea wenzao, bana, mmesikia kuna 1 2 3. Zikashuka aya kuwakemea Waislamu juu ya kitendo hicho. Kuna wengine walikuwa hawaziamini, lakini walikuwa wakizipeleka. Pia Mtume Mwenyezi Mungu jambo alilipiga vita sana, alikemea vikali sana kitendo cha mtu kupokea tu taarifa hapo hapo ukaanza kuipeleka bila kuichunguza, bila kufanya utafiti, wewe kile unalopokea tu unapeleka. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili lilikuwa gumu sana kwake, mpaka ikafikia hatua anawaomba ushauri baadhi ya watu, anawauliza wengine, anawauliza kuhusu Aisha. Mmoja katika watu walioulizwa aliulizwa Zainab binti Jahsh. Mtume anamuuliza Zainab, unasemaje kuhusu Aisha? Sasa kutokana na hili tukio linalozungumzwa, Zainab hakusema ehe, sasa nimempata. Hakusema hivyo. Wangekuwa ni hawa wa kwetu, ilikuwa kwisha habari ya Aisha, sasa nimempata. Hapo angetengeneza uongo wa hali ya juu. Huyo ni kawaida yake, kwani humjui? Siku zote twakuangalia tu sisi, huyo sisi twamjua, huyo sijui hivi. Lakini Zainab binti Jahsh anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na wivu mkali aliyokuwa nao kwa Aisha, hakuthubutu kuzungumza uongo. Akamwambia Mtume, ahmi sam'i wa basari wallahi ma alimtu illa khaira, mimi nayahami masikio yangu na macho yangu, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu sijawahi, sina ninachokifahamu kwa Aisha isipokuwa kheri. Zainab Anamthibitishia mwivu wake kheri, kwamba hana anachofahamu kwa Aisha isipokuwa kheri. Hakutia chumvi pale kwamba sasa nimempata, acha nimmalize huyu, kwa namtafuta kwa muda mrefu. Ndio maana tukaambiwa kwamba tuwe wanawake wenye dini, kwa maana hata ikitokea maukifu kama hizi, dini ya mtu inamwambia hapana, hicho usifanye. Aisha na yeye naye alisikika siku moja akisema, lam ara mra'atan qattu khairan fi ddini min Zainab binti Jahsh. Aisha pamoja na wivu wake mkali kwa Zainab, lakini anasema sijawahi kumuona mwanamke ambaye yuko vizuri katika dini kama Zainab binti Jahsh. Hivi ndivyo watu wanavyotakiwa kuishi. Hivi ndivyo wake wenza wanavyotakiwa kuishi. Kina mama wa Kiislamu, nyinyi ambao mmeolewa nyumba moja, mmeolewa na mume mmoja, mtangulizeni Mungu mbele katika maisha yenu, mtafaulu. Hakuna anayewakataza wivu. Wivu haya ni maumbile Mwenyezi Mungu kayaweka katika nafsi za wanadamu. Kusikia wivu kwa kile anachokipenda akakiona kiko kwa mwingine, lazima utajisikia wivu, lazima utaumia. Ikiwa kiko kwa mwingine kwa njia isiyokuwa ya haki, ndio pale mtu anafikia mpaka kuua, watu wanaua. Lakini ikiwa kiko kwa mwingine kwa haki, ndio hapo unaumia tu, unajikaza, unamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, basi unatawakala ala Allah. Kwa hiyo wivu huu wa mke na mke waliolewa na mume mmoja ni wivu wa sampuli hii. Mumeo akiwa kwa mwenzako yuko kule kwa haki, akiwa kwako yuko kwako kwa haki. Kwa hiyo wivu usipetuke mipaka, muogope Mungu. Nyinyi wenyewe msifanyiane mambo ya fitna. Wivu ubaki katika yale mambo ya wivu tu, yale ya kawaida. Unasikia kuna kisa kinasema kwamba Mtume aliwahi kupelekewa zawadi ya chakula na mke mwingine akiwa kwenye zamu ya mke mwingine. Chakula kilimwagwa kwa hasira. Lakini pamoja na hayo, unamsikia kila mmoja anamsifia mwenzake, kila mmoja anamsifia mwenzake ucha Mungu. Kwa hiyo Zainab hakuthubutu kutia chumvi kwenye tatizo lililomfika mwenzake Aisha, na alikuwa anayo nafasi sasa yeye sasa kummaliza Aisha katika tukio hili kwa kumjaza Mtume chumvi chumvi utambi mpaka Mtume alipuke aone kwamba kweli Aisha kakosea. Na angeaibika Zainabu vibaya sana, kwa sababu aya zilishuka. Sasa angalia, angesema uongo. Na kuna watu walipigwa bakora kwa sababu tu ya kuyahamisha maneno hayo, mmoja wao akiwa ni mdogo wake Zainab binti Jahshi, Himna binti Jahshi, yeye alikutana na bakora za kumsingizia Aisha. Ndugu yangu Muislamu, hivi ndivyo watu wanavyotakiwa kuishi. Akina mama huko majumbani, mliolewa pamoja, muogope Mwenyezi Mungu. Tukutane katika kipindi kingine insha Allah na sahaba mwingine. Hadha, wassalamu alaikum.